Rapper Khaligraph Jones amezidi kuonyesha msimamo wake kwamba yeye sio mtu wa kushobokea kolabo za wasanii wakubwa kutokea nje ya Kenya, na hili tuliona alifanya hivyo kwa mwaka jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alimjibu moja ya shabiki yake ambaye alimuuliza ni kwa nini Khaligraph Jones hajaomba kolabo na rappers wakubwa kutokea South Africa kama Nasty C and Cassper Nyovest, kwa sababu kama angefanya hivyo basi muziki wake ungeenda makilomita zaidi. Na Khaligraph Jones akaamua kumtolea uvivu shabiki huyo kwa kumwambia kwamba yeye ni msanii mkubwa sana kwa hapa Afrika na hawezi kufanya hivyo, yani kuwashobokia wasanii kuomba kolabo. Lakini wasanii hao ambao amewataja sasa shabiki huyo, yani Cassper Nyovest pamoja na Nasty C, nao pia wanaweza kumwomba kolabo msanii huyo na sio yeye kufanya hivyo. Tarehe 31 mwezi Disemba mwaka wa 2021 pale pale nchini Kenya, msanii kutokea Jamaica Konshens alihusu nchini humo, na hili ni tamasha ambalo liliandaliwa na NRG Radio. Wasanii kutokea nchini Kenya ambao walihusu kwenye stage moja na Konshens alikuwa ni Benzema, kundi la Sauti Sol and Khaligraph Jones. Sasa kwenye moja ya posti kuna shabiki kwenye ukurasa wa Instagram wa Khaligraph Jones alimuuliza OG, kwa nini OG, yani Konshens alikuja hapa hata collab huwezi muomba bro? Khaligraph Jones akamjibu shabiki huyo aitwaye Gucci Ka na kumwambia nani muombe Omolo, we kwani hauni nauo, lakini nasikia wako na ngoma na Mulamwah inakuja. So huu ni msimamo wa rapper Khaligraph Jones na ushirikiano wa wasanii mbalimbali, yani ni kitu ambacho akifikiri kabisa kuomba collab wasanii ambao wanahusu kwa nchini humo. Alisema hivyo mwaka jana kwa kudai kwamba hawezi kumwomba collab na CC na Cassper Nyovest, na hata Nasty C alipotua nchini Kenya kwa mwaka huo alisema pia yeye pamoja na Khaligraph Jones hawana chemistry kabisa. Lakini ukumbuke kwenye moja ya single ambayo iliweza kwenda makilomita kwa mwaka jana ni kazi ambayo Khaligraph Jones alimshirikisha rapper kutokea Ghana anaitwa Sarkodie, single inaitwa Wealth. Hii hapa ni SNS Management Man.